Katika kaunti nyingine pale katika Mlima Kenya ni kwamba siasa zinaendelea. Naibu Rais William Ruto amepeleka siasa zake katika kaunti ya Nyeri, huku naibu rais akionekana kubadili mbinu yake ya kukampeni katika kaunti hiyo ya Nyeri ambayo imekuwa ya kwanza kushuhudia mazungumzo ya aina ya ana kwa ana baina ya timu ya Ruto na wafanyabiashara wadogo wadogo ili kuleta maendeleo zaidi. Kati ya waliopata fursa ya kuzungumza ilikuwa ni David Ndii ambaye ni mweledi wa mambo ama maswala ya kiuchumi. Tuweze kupata kile walichozungumza katika kaunti hiyo ya Nyeri.
Kwa kila jamii ni 500,000. Na maendeleo mengine imefanyika, iko reli inaitwa SGR imejengwa, tunaiona. Ukitoka Nairobi vile tumekuja, una barabara zinajengwa, iko miradi kadha wa kadha taifa mzima. Shida ni hii pesa tuliikopa kwa benki ambazo zilikuwa zinakopesha watu kufanya biashara. So we took the money from the economy tukaweka kwa nini? Kwa development. Sasa tunaangalia uchumi na sio mwanzo. Nitapatia tu takwimu mbili tatu za Nyeri. Tuangalie kahawa. Mwaka wa 1990 when I started working as an economist. Eh? 1990 wengi wenu mlikuwa wapi? As an economist. Mazao ya kahawa Kenya tulikuwa tunafanya tan 200,000, 200,000, 200,000 tons. Leo imepunguka is 35 to 40,000 tons. Ile kahawa tunazalisha Kenya kwa leo, Kenya mzima ilikuwa ile tunazalisha Nyeri peke yake. 30,000 tons was for Nyeri only. 30,000 tons is now the whole country.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba hata